Bwana, kwa mara nyingine tena hii ni Bonta Media and Mwafrika Digital TZ. Ya, leo kwa mara nyingine tumekutana na Kan P, Baba P, unaweza kumuita hivyo, na tuna exclusive naye nyingine, nadhani usichoke zaidi. Kuna mambo mapya kabisa yapo na utayapata hapa hapa ndani ya chaneli zako pendwa kabisa. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje mzee?
Fresh mzee. Mara ya mwisho tumezungumza na wewe ulituweka wazi kuhusiana na mahusiano yako na Paula kwamba ule ujauzito huenda ikawa ya kwako au wa Rayvanny, na akasema chochote kinaweza kikatokea. Yani ukitambua ujauzito kwamba sio wa kwako unaweza ukaachana na Paula, yani vitu kama hivyo. Ikoje kwa sasa? Maana wewe mwenyewe ndo mhusika.
Nilisema vile kwa sababu si ndivyo jinsi stories zilivyokuwa kwamba wakati wako Kenya walisema kwamba ana ujauzito, si ndio? Yeah. Lakini niliongelea vitu vingi sana kuhusiana na hilo swala. Na baada ya kwenda stories zimeenda zimeenda zimeenda, sema hapo kati mimi kidogo kulikuwa na mambo mambo tena yakaingiliana, ndio maana nilikuwa kimya. Lakini kuhusiana na hilo swala sijataka liende hivi hivi kwa sababu walisema ni ujauzito wa Van au sio bwana? Kasema fresh, lakini unajua pale alikuwa ni mwanafunzi. Na mimi katika makubaliano yangu mimi na yeye ilikuwa ni kwamba baada ya yeye kumaliza masomo yake then mimi ndo nimalize mitikasi yangu yote niweze kumchukua na kumweka ndani, au sio?
Sawa, mara ngoja nikukatishe kidogo. Inavyosemekana kwa sasa hivi story ambazo zilizopo kwamba Paula hana ujauzito kama vile mwanzo. Hizo ni story ambazo zipo, inasemekana kwamba hana ujauzito. Wewe ili swala unalifahamu vipi?
Ameshawishiwa utoe na wameutoa kwa sababu Vani alijua ni msala, lakini huu msala bado. Kwa sababu gani? Ushahidi si upo kwamba alikuwa ni mjamzito. Mimi hapa sasa hivi ninachofikiria ni kwamba nimeshaanza process za kwenda kufungua kesi. Naenda kufungua kesi, naenda kumfungulia kesi Rayvanny kwa nini aliweza kumpatia ujauzito mtoto ambaye bado ni mwanafunzi. Hilo ndo swala ambalo sasa hivi liko mbele yangu.
Lakini mtoto wenyewe unaona anafurahia, mara kapelekwa huku juzi hapo, mara jana mapicha picha mavideo, wapo kwenye mahoteli, migahawa ya Rayvanny wanarushana tu video, makisi nini, mtoto yule.
Unajua, sikiliza nikwambie, siku zote mtoto anadanganyika. Umeelewa? Mtoto yote ukimpatia hata pipi tu umemaliza. Kule pale bado ni mtoto. Kwa hiyo anachofanya Rayvanny ni kuzidi kumrubuni na kutokana na nafasi yake aliyokuwa nayo. Umeona? Lakini watoto pia nao wanastahili kusaidiwa. Mimi ukiachilia mbali na kwamba mimi ni mtu wake ambaye tulikuwa tumekubaliana mitikasi kibao, ama nilikuwa na malengo naye makubwa tu ambayo mwenyewe anayajua. Lakini bado pia nilikuwa nime hapa kumlinda. Yaani kumlinda kwa gharama yoyote, kwa maana kwamba kwa tatizo lolote ambalo litamfika. Sasa hili ni tatizo ambalo limemfika. Nje na mitikasi mingine bado nina uchungu kwamba ujue yule pale ni mwanafunzi. Hilo bado halijafutika, unajua.
Sawa, lakini nikukumbusha kidogo, turudi nyuma. Nakumbuka kipindi cha nyuma wakati Harmonize yupo na mama yake Paula, namaanisha Kajala, ikawa link, kuna video zililiki kwamba Rayvanny na Paula wako pamoja na ka video fulani kaliendelea. Baadaye Harmonize ikampelekea kumshawishi Kajala, wakaenda kufungua kesi dhidi ya Rayvanny kwamba yule ni mwanafunzi na video vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku tukaona ile kesi ikapinduka pinduka. Harmonize akambulia ubaya, mwisho wa siku Kajala huyo amebless kabisa Paula kuwa na Rayvanny. Wewe ukifungua kesi uone kwamba atajirudia yale yaliyomkuta Harmonize kuonekana mbaya mpaka muda huu.
Unajua, cha kwanza unaangalia kesi yenyewe ilifunguliwa na watu gani, kwa sababu yani kesi imefunguliwa na watu wale wale. Ukiongelea Rayvanny, ukiongelea pia Harmonize, unaongelea familia moja, isipokuwa tu ni watoto wa familia moja, lakini kuna mmoja tu ambaye tayari nahisi amekuwa ameamua kujitegemea, lakini wale ni familia moja. Kwa nje na mambo ya kesi, kwa sababu ile kesi ilikuwa inaenda fresh, lakini ukiongelea swala la kifamili, walikaa kama familia wakayeyusha yale mambo yakaisha. Kwa ile ngoma ilikuwa inapigwa kifamilia tu. Sasa mimi sio familia, sio mmoja wa familia hiyo. Kwa hii ngoma mimi nitaupiga mwingi. Yaani mimi nitaupiga mwingi.
Lakini mama mkali yule, tunakumbuka siku mbili zilizopita hapa Shebi Love kama unampata, alitumia picha ya Paula kwenye cover ya audio yake Na mama akaja juu akamwambia nitakupeleka mahakamani. Wewe uone kwamba ukifungua kesi mama anaweza kukugeuka na wewe kwa sababu ni mpenzi wako, alafu bado unasema mwanafunzi, unakuwaje na mahusiano na mwanafunzi pia na wewe wakati huo unataka umfungulie kesi mwenzako?
Unajua, chukulia kwamba unajua uchumba hauna tatizo. Umeelewa? Na mimi sikuwahi kufanya kitu ambacho si chema kwake, na ndio maana kama unakumbuka kuna kipindi tuliwahi kuongea nikasema kwamba kuna vitu fulani nimesitisha kwanza, kwa sababu nimetambua umuhimu wa jambo la yeye, yani ule kwamba yeye ni mwanafunzi, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana kuna kipindi nilikwambia ni kwamba yule ni mwanafunzi, kwa sasa hivi bado mimi nimeamua kutulia kidogo ili aweze kumaliza masomo alafu mambo mengine yaendelee. Kwa tayari pale mimi tayari kuna kitu nilishaonesha. Nilionesha umuhimu wa elimu na kuona kwamba basi kuna muda ambao mimi nastahili kuvuta time kidogo niweze kumwachia nafasi na amalize na masomo yake, then baada ya pale jambo langu, kwa sababu mimi nishadhamiria, lingefanyika baada ya yale mambo. Sasa kuna ili balala katikati iloingilia la huyu jamaa alivyoingilia hapa kati. Kwa hiyo kaingia kinyemela kwa sababu hakuweza kutambua hata kwamba huyu ni mtoto bado anasoma na vitu kaa hizo, yeye alichoenda kenda kuharibu tu. Sasa hapo ndo ambapo mimi nataka kwanza nianzie, umeelewa, kwamba ni lazima haya mambo ikibidi sheria iingilie kati.
Lakini kwa mujibu wa nchi yetu tunaweza kusema kwamba mtoto labda kuanzia la kwanza kwenda mpaka tuseme shule ya msingi hiyo level kule mpaka A level inawezekana ndo mtu ukashtaki, lakini yule kama anaenda chuo kweli hivi inawezekana kumshtaki kwamba mwanafunzi au iko
Babu, sheria babu ni sheria na inatafuna kote kote, au inayosema wewe, lakini vifungu vya sheria ndo vitaenda kuelezea kwamba yeye atastahili kuingia hatiani ama ni vipi. Na ndio maana nikakwambia mpaka sasa hivi mimi tayari kuna wanasheria wangu ambao nishaongea nao. Kwa hili swala nafikiri wanajaribu kulitazama kwa upana, then tuone kwamba tutaupigaje mwingi huu mchezo ambao tunaenda kumaliza.
Blaza, kama unajiamini hivi hivi, nani anakupa jeuri labda ya kusababisha wewe useme unamfungulia kesi RAYVANNY?
Jeuri ninao mimi mwenyewe mwanangu. Kwani RAYVANNY anapewa jeuri na nani?
RAYVANNY ana watu wazito pale, kuna kaka yake Diamond.
Mimi mwenyewe pia na mabradha zangu kibao tu ambao sio lazima nikawataja. Kwa kama ana kaka zake na mimi pia na mabradha zangu. Alafu bahati nzuri sisi sio, nishakwambia, sisi sio wale watu ambao tunapenda sana media. Zile hatuna. Umenielewa? Lakini zile pia tukiamua tuzifanye, babu, kunaweza ukatokea mchafuko wa hali ya hewa hapa mwenyewe ukashindwa kuelewa. Lakini sisi tunakwenda na vitu ambavyo tunaangalia hiki kitu kinakuja vipi mbele yetu, afu tunakikabili vipi. Kwa ili sisi tutacheza nalo. Najiamini, unaniuliza kwamba eti najiamini vipi? Mimi najiamini kwa sababu michezo yote naiweza.
Ila wewe mwanangu, wewe msanii wa kitambo sana na wasanii wengi unafahamiana nao. Mimi nalifahamu hilo na ushaimba na wasanii wengi kina JI, sijui kina nani, Mzee Baba, ila RAYVANNY kama sio level zako hivi.
Yaani ni mtoto mdogo, afu game long time yeye ameanza juzi kati. Of course naweza nikampa hongera kwa hatua ambayo amefikia, lakini bado kuna vitu fulani ambavyo ndio maana nikatumia utoto kidogo, kwa sababu kama ulivyosema kwamba mimi ni wa kitambo na ndio maana nimetulia. Umeona? Sema sasa kwa sababu nalazimika kuingia naye kwenye haya mambo kutokana na kwamba amegusa sehemu ambapo ndo kitovu changu. Umeelewa? Sasa mtu yote ambaye akija kwenye 18 zangu mimi siangalii huyu ni wajuzi wa jana wa lini. Mimi nitamalizana naye kadiri ambavyo inawezekana.
Sawa, hivi vipi sasa kwa sasa umeshakata tamaa kwamba Paula sio wa kwako? Kwa sababu ndo hivyo mazingira yanaonekana kwamba inasemekana sio mjamzito tena, watu kama yawezekana ikawa imetoka au vitu vingine. Umekata tamaa au bado unataka au unaendelea kuwa na Paula au bado ndoto zako za kuendelea kuwa na Paula?
Cha kwanza nje na kwamba eti labda nataka aendelee kuwa mpenzi wangu ama vipi? Inaweza isiwe big deal sana, lakini kwa sababu nilisema nitamlinda. Sasa unajua kumlinda mtu kuna kumlinda kwa aina nyingi. Unaweza ukamlinda ukiwa nje ya mapenzi ama ukamlinda ukiwa ndani ya mapenzi. Bado kuna mtafaruku ambao unaendelea, kwa sababu Kuna madrama pia ambao hata kwa upande wao ni kama wanayafanya fanya hivi. Kwa hiyo bado kuna mtafaruku, bado mambo hayajaseto. Kwa hiyo ni nashindwa kukwambia kwamba ni kujibu jibu la kwamba bado niko ndani ama nje, kwa sababu naweza nikasema bado niko ndani kwa sababu bado mchakato unaendelea nao. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi niko katika harakati zingine tena za kwenda kufungua kesi. Umeelewa? Mahakamani. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ni kiasi gani bado hili jambo lipo, umeelewa? Bado lipo.
Ulijaribu kuwasiliana labda na Paula tangu mara mwisho tulivyozungumza na wewe, ulijaribu kuzungumza naye, kuwasiliana naye?
Kitu kimoja amefanikiwa sana kuzama ndani ya mawazo ya Paula Mwamba. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni hata kumpata Paula inakuwa ni ngumu sana, umeelewa? Na kuna siku moja ndo nilibahatika kuongea naye, ilikuwa ni night, lakini sikuweza kuongea naye vizuri kwa sababu nahisi alikuwa katika mazingira ambayo mimi mwenyewe sikuyaelewa. Kwa hiyo baada ya pale sikuweza tena kuwasiliana naye. Lakini kuna watu wake wa karibu ambao mimi naendelea kuwasiliana nao, na kuna mambo mengi ambayo ananiambia ambayo yanaendelea baina yake yeye na RAYVANNY, na ndio maana.